Tunapiga stori na wakali wa Mzinga. Hawa ni wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans. E bwana, mambo vipi kaka?
Ebana, niko poa, niambie mwenyewe Mula 28.
Ya msimamo wa ligi mzunguko wa kwanza, raundi ya kwanza imeisha mkiwa nyuma kwa pointi moja mbele ya mtani wenu ambaye ni Simba Sports Club. Hii pointi moja imekuwa kikwazo sana kumshusha mtani wenu.
Nadhani nilishakwambia Mula kwamba sisi kama Yanga tulikuwa tunajua lazima tushinde michezo yetu mitano iliyobaki ili tumalize raundi ya kwanza tukiwa nyuma ya alama, kwa sababu tunajua wapinzani wamejipanga kwa namna yao ambayo wao wanaijua, wanacheza mechi zao, wanashinda. Ndio maana nikakwambia ili tuwe mabingwa lazima tuhakikishe raundi ya kwanza inakwisha tuwe nyuma ya alama moja, tusiongeze alama. Raundi ya pili inapokuja tunaanza kuchaka zetu tena pale vizuri, kwa sababu na imani kwa timu yetu iliyokuwa nayo, hata wao wakishinda mechi zao zote zilizokuwepo, lakini tutawakanda wenyewe. Tukiwakanda wenyewe, maana yake sisi ni mabingwa. Wao washinde, sisi tushinde, alafu tukamalizane wenyewe tukiwa kila mmoja ana alama kama zilivyo. Wao wanaweza watazokuwa nazo, tutakuwa nazo, ili mradi kwamba mechi yetu ya mwisho, mechi ya kucheza sisi wenyewe iwe na ushindani wa hali ya juu, kwamba kila mmoja ajue kwamba nikipotea leo hapa naachia ubingwa, nikipotea leo naachia ubingwa. Ndio tunasema tuna msemo mmoja, kila mmoja ashinde mechi zake, kila mmoja ashinde mechi zake. Maana yake ni nini? Maana yake kama ashinde mechi zake ndio hiyo. Najua atashinda zake, tutashinda zetu. Wakati tutakuwa tuna mechi baina ya sisi na wao pale, sasa tutapoenda kumalizana ndio tutajua ubingwa anachukua yeye au tunachukua sisi.
Kabla ya kufika mechi nyinyi na wao, vile vile Tabora aliwafunga mkiwa kwenu, na uoni kama Tabora yule ambaye amewafunga mkiwa kwenu Dar es Salaam, mnaenda kucheza naye Tabora, uoni kama ni mechi itakuwa ngumu hiyo, na Tabora anaweza akaendeleza uteja wake kwenu?
Ile ilikuwa bahati mbaya, Yanga haijawahi kufungwa na timu ndogo nchi mara mbili mfululizo, ila mara moja inatokea. Yaani ile ilikuwa ni bahati mbaya. Tabora hawana uwezo kutufunga sisi ndani ya msimu mmoja, wakatufunga mara mbili, wakachukua alama 6 kwetu sisi. Hilo jambo walipo, na ninakwambia utakuja kuniona, utakuja kuona. Sisi tunapokwenda Tabora kucheza mechi na Tabora, tutajiandaa mara 100 kucheza na Simba, kwa sababu tunajua kwamba wakitufunga tena mara ya pili wanatuletea mazoea. Ina maana tunajua tutakwenda Tabora kwenda kupambana, najua kabisa mechi hii ni kubwa, tofauti tulivyoingia katika mchezo wa kwanza kuona hawa kawaida, matokeo yake kaja kutuzuru. Na maana Tabora sisi tunajua kabisa kwa mchezo ambao tunaenda kucheza nao tutaingia 100% kama dabi tutapoingia na Tabora, kwa sababu hawezi Tabora sisi kwetu sisi Yanga Afrika wakachukua alama 6. Wakichukua Tabora alama 6 maana yake ni nini? Wao watakuwa wakubwa, si wadogo. Lazima tuhakikishe kwamba walitufunga kimakosa, tunarudi kwenye ubora wetu, tunarusha pointi 3 ili maisha mengine yaendelee.
Kuna Azam pia alikufunga akiwa nyumbani kwake, lakini wewe ndo ulikuwa mwenyeji na umemkimbia sasa hivi umeenda KMC. Unaporudi unarudi pale kama mgeni rasmi. Ni sasa
Ndio nakwambia tena, muda Azamu wanatufunga Yanga ilipoteza focus kidogo. Sasa hivi Yanga imerudi, kanyaga achia twende kwao. Huu moto wa kanyaga achia twende kwao ndio tutakwenda kukutana nao Azamu raundi ya pili. Na imani wewe kama mtangazaji unajua kwamba Yanga kuna muda tulipitia mgumu, ndio maana Azamu alitufunga, wakaja Tabora akatufunga. Lakini na imani raundi ya pili tunayokuja tunakuja kivyengine kabisa kuhakikisha hao waliotufunga wote raundi ya kwanza hawatarudia kutufunga tena, kwa sababu wakitufunga tena wao ndio watakuwa wakubwa, sisi tutakuwa wadogo, na sisi hatuwezi timu ndogo ikatufunga sisi mara mbili, yetu waachie ufalme wetu. Hilo jambo haliwezekani. Tutahakikisha mechi ya Azamu tunachukua alama 3 kuonyesha kwamba nyinyi mlitufunga bahati mbaya, na kama mlitufunga bahati mbaya leo neni sasa tunakufungeni raundi ya pili na sisi tutakuwa machampioni wa nchi hii.
gusa achia twende kwao, inampa mtu chuma tano.
Gusa achia twende kwao ndio slogan yetu sasa hivi wananchi kuelekea mechi zetu zote. Msemaji wetu tuambie sasa tuondoka na gusa achia twende kwao, baadaye tutabadilisha lugha tutasema gusa achia mpaka ubingwa. Na maana sasa hivi kwa sababu kuna mtu amekaa juu hapa, hii kidogo tunaiacha. Tunaweka igusa achia twende kwao. Lakini tukimpindua tunakuja ile gusa achia mpaka ubingwa. Kwa hiyo hii gusa achia twende kwao sasa hivi wache watibutibu hapa. Tushapiga timu zilizobaki baki hapa 4 3 5, tunamsubiri TP Mazembe tunyoke naye nene tu balali mkute.
Hapo hapo mnamsubiri TP Mazembe. Ni mechi ambayo inafuata baada ya mechi yenu kumaliza mechi yenu ya mwisho, ni mechi ambayo inafuata hapo kesho kutwa. So mnaingiaje sasa, mnamvaaje TP Mazembe wakati mechi ya kwanza kule kwake mlienda kusale naye?
Mimi kwa sasa hivi kuzungumzia mechi ya TP Mazembe kwa sababu leo afisa habari wangu Ali Shabani Kamwe kaongea, lakini sijapata muda kwa sababu nilikosa muda wa kumsikiliza, na kwanza nikamsikiliza kwanza afisa habari wangu ameongea nini, ili na mimi Niangalie sehemu gani pa kujazia ndipo tafsiri habari wangu, kwa sababu kila kitu kinatokea klabu, nisije nikayaongea ambayo yale afisa habari wangu hajayaongea. Kwa hiyo nikapitie kwanza interview yake nipate afisa habari wangu ameongea nini, alafu kesho au kesho kutwa Mula njoo hapa nitakupa kila ambacho nimesikia kwa afisa habari wangu, na kama nina cha kujazia basi nitajazia. Kwa leo tubaki hapa, ligi mzunguko wa kwanza umekwisha. Kama Yanga tunashukuru Mwenyezi Mungu, yale ambayo yalitukuta tumeweka pembeni.
Lakini kama shabiki unacho cha kuzungumzia, maana mechi ya kwanza na Mazembe mulisale mkiwa kwao, wai usindwe kuzungumzia wakati Mazembe anakuja nyumbani, mnataka kumuonesha kwamba nyumbani kwetu sisi ni nyumbani kweli. Unakosaje sasa?
Sasa hapa nimekuelewa. Ndio maana nitazungumzia kwenye mchezo ambao uliopita. Ndio maana nakwambiaje, sisi kama wakali wa Mzinga kwa tunajua mchezo wetu wa Mazembe tushamaliza, tupata alama moja. Huu wa kesho kutwa tunaanza kujiandaa kama tawi kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu yetu siku ya tarehe 4. Ina maana maanisha vipi? Kwamba kila kitu kinatakiwa upate chance, kwa sababu mimi leo kama nilivyokuambia sijasikiliza press ya afisa habari wangu. Ili na mimi nipate pa kutembea, nimsikilize afisa habari wangu ameongea nini. Nikimsikiliza afisa habari wangu ameongea nini, mimi nitajazia pale ambapo yeye amepaacha au niongezee nyama mule alimopita yeye, kwa sababu nitakwambia maandalizi yako hivi yako hivi, kumbe afisa habari wangu hajaongea hivyo. Kwa sababu leo sikupata muda wa kumsikiliza, muda wa kufanya press, mpaka nitulie nimsikilize Shabani Kamwe kakiongea nini, na mimi kesho kutwa ukija nitakupa ya mchezo ujao.
Lakini wewe ni shabiki, unahitaji kuizungumzia timu yako kama shabiki, sio afisa habari wa Yanga. Wewe kama shabiki, nataka neno lako wewe kama shabiki.
Neno langu kubwa ambalo nalizungumza kwamba sisi tumeanza maandalizi leo ya kuelekea mchezo wa TP Mazembe, lakini yote kwa yote lazima nipate pa kuanzia, kwa sababu nitakwambia sisi tumejipanga hivi wakati press ya afisa habari wangu sijaiona.
Sasa unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga kuhusu kujitokeza kwa wingi uwanjani?
Hilo nitalijibu. Hilo nasema sisi kwanza kama wakali wa Mzinga, wana Mzinga wote tujiandae kwenda kuisupport timu yetu siku ya tarehe 4 kuhakikisha tunachukua alama 3. Ili tufufue matumaini ya kwenda robo finali, ni lazima timu Mazembe tuwafunge. Tukiwafunga Mazembe tunaanza mahesabu ya kwenda robo finali. Lakini tukipoteza mechi ya Mazembe manake matumaini yetu yafanyaje? Yanakwisha. Kwa hiyo wana Yanga wote, wanachama, mashabiki, tunahitajika Benjamin Mkapa. Hii mechi sio ya kuangalia tena kwenye TV, ambao tupo karibu tufike Benjamin Mkapa, tuhakikishe wachezaji wa 12 sisi kama wanachama na mashabiki tunapiga kelele pale, gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Na imani hii haitakuwa ya kila muda, tutakuwa tunakaa tunainuka, tunaambia wachezaji gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Mnakaa kidogo, mnapumua, mnainuka, gusa achia twende kwao, kwa sababu si binadamu, lazima tuwe na muda wa kunywa maji, tupumzishe makoo. Lakini gusa achia twende kwao itakuwa ndo lugha ya tarehe 4 mwezi wa kwanza kuhakikisha TP Mazembe anaziacha alama 3 ndani ya Benjamin Mkapa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.